Your ladies and gentlemen, exposing hapa yet with another one. Now the following story ambayo mnataka kuisikia hapa ni story ambayo inasikitisha sana na ni story ambazo naongelea, lakini watu mnanichukua kuwa mjinga, kuwa mtu ambaye sijui kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo mnaendelea kunikejeli kejeli hapa mkidhania kwamba mimi na chuki na mtu binafsi. Kuna mtu hapa kwenye mitandao hapa TikTok anajifanya anaitwa King Roso na ni mwizi. Ni mtu ambaye anajifanya anajengea watu nyumba au anapatiana loan. Sasa huyu mama ameshinda akinipigia hapa vijisimu, hata ndio ananipigia simu. Nataka tumuulize tu maswali. Najua hii ni illegal recording sababu hata ajua namrekodi, lakini wacha nimrekodi tusikize raw video kwa sababu nikikataza watu hawanisikizi. Wakiibiwa wanakuwa haraka sana kupata namba zangu kunipigia mimi. Hem, tusikie. Halo? Halo?
Halo, mambo?
Yes, mwanzo pole sana sana sana, nimekuwa busy up and down.
Sawa, asante, ina shida.
Naona umenipigia simu ngapi hizi? 1 2 3 4 5. Ah, oh, hii ni ya tano sasa nimeshika.
Wajua huyu jamaa mimi nilimtrust na the more nimemtumia tu hiyo pesa ndo the more naona video kwa TikTok.
Okay, huyu jamaa kwanza mmekutana lini?
Imagine mpaka sasa naumwa na kichwa nalia. Nimemwona tu kwa TikTok, hata alikuwa nimemwambia niko na kiwanja yangu nataka kwenda kujengewa, lakini nikamwambia kwanza nataka hiyo pesa unisaidie, msichana wangu amefukuza school fees.
Oh, ulikuwa unataka akusaidie pesa aje?
Akaniambia registration ya
Twende pole pole.
nikatuma, akaniambia ni registration ni 900, 9,600, 9600. Nikamtumia na imagine ndo jana ndo nimepata ya mshahara yangu, na mshahara yangu nimelipa only shilingi 70 za huku Oman. Nilikatwa nalipwa 100, lakini sasa before walikuwa wamenipea 130, wakakata 30 bob zao wakanipea 70. That is 22,000 Kenya money. Imagine hiyo pesa yote nimemtumia 9600, akadaisha tena kuna 13,000 ya process ya pesa, sijui kutolewa wapi ndo nipate hiyo pesa. Mimi nikamwambia niko na 11K. Ikabidi akaniambia basi nitumie hizo, nikamtumia, nikamwambia after how long nitapata hiyo pesa, akaniambia after one hour. Kuanzia saa 3 nikakaa mpaka saa 6 nikamtext, akaniambia bado kiasi. Sasa hiyo bado kiasi hajibu meseji zangu, ndo nikiingia kwa TikTok napata hiyo like nini umetumana video kusema mtu ni mwizi anaibia watu, ndo nikamfuatia nikamwambia, kwani wewe si mtu mzuri na venye nimekutrust na nikakwambia shida zangu, mimi huku napata shida, hatulali usiku, sisi ni wafanyikazi wa nyumba, Kwa nini mtudhulumu pesa zetu?
Sasa hizi pesa alikuwa anakuitisha za registration ilikuwa za nini?
Na nimekuambia baba, mimi nimepata,
Ilikuwa za hiyo mkopo anasema anapatiana loan.
nilikuwa nataka mkopo, yes,
So ulikuwa unataka mkopo wa pesa ngapi?
hiyo kwa nilikuwa wa 70,000 hivyo ndio tumeagree na yeye, akaniambia nitumane hiyo registration, nikatumana, hata nitakutumia kila kitu yenye amenifuatia
Oh, kwa hiyo ukamtum kwanza hebu nipatie hiyo namba yake ambayo uliweza kutuma zile pesa.
hiyo ya WhatsApp.
07.
Oh, nimetuma kwa paybill, nimetuma na kwa paybill.
Ah, lakini ile namba mna chat nayo.
Nakutumia sasa hivi kwa WhatsApp kidogo tu.
Ah, angalia usikate simu, usikate simu.
Wala ameniweka na stress, hata sijakula,
Pole pole.
naumwa na kichwa mpaka nimeongea na mzee mmoja, ni ustadhi anafanya hizi mambo za miti shamba, yuko Tanzania. Nimemwambia kuna mtu amenidhulumu, nataka tufanye juu chini aregeshe hiyo pesa. Kwa nimemwambia Uroso, si kila mtu wa kuibiwa, wengine hatuibiwi, tunang'ang'ana huku, tunateseka, tunakuwa maslaves, hatulali, tunatumwa kama maumbwa. Mbona uibie watu pesa?
Hemu kidogo mama, hemu kidogo. Nione kama atashika.
Sawa, hawezi shika, najua kuna pressure.
Kidogo tu tuone.
Sawa.
Halo.
Hello.
Hello, vipi?
Poa.
Uko freshi?
Ndio.
Haya bro.
Aha.
Sitajifanya mimi ni mtu mwingine au nini kisirisiri kuja kukuchunguza eh?
Aha.
Mimi ni Truth Watchdog eh?
Aha.
Na bro, nimekupigia kwa sababu kuna ka issue kidogo sitaki kaende kwa media.
Ah.
Kuna madam anasema kwamba yuko Oman, amekuja kuomba loan kwako. Alikuwa anataka 70,000.
Ah.
Ila amekutumia do, alafu ni kama umeenda missing kiasi.
Ah. Na mimi sipeani loan mimi. Kama umekosea namba.
Asijakosea namba kwa sababu ako hapa. Halo mam.
Yes.
Anasema yeye hapeani, amekata simu. Ah, mpumbavu huyu.
Yes, si ndio amejua ni mimi.
Sasa mbona nikatie simu?
Si ashajua because venye nyumbani niko hapa, namsikia ndio maana amekata na hata shika tena. Nimemtry kwa watu wengi sana, anashika akishasikia ni mimi anakata simu.
Na unajua nikisema kwamba hawa watu ni wezi, sijui mbona. Mungu wangu.
Mimi nitamfanya kitu, hiyo pesa ataregesha. So huyo ustadhi ameniambia nitafute 3500 nimtumie.
Uko sure huyo ustadhi hata kugonga pia?
Alafu nataka tu majina yake. Ah ah. Huyo ustadhi unajua kwa TikTok anajiita Dr. Sule. Ni mtu ambaye anafanya kazi na inaenda vizuri.
Washai kufanyia kazi before?
Ameniambia tafuta 3,500. Hajawahi kunifanyia.
Wewe utaibiwa hii Nairobi, utalemewa sana. Ati anaitwa ustadhi nani?
Ah ah. Anaitwa Dr. Sule, yuko TZ. Hata ukimsearch utampata kwa TikTok.
Okay.
Sasa ameniambia nitafute hiyo jina yake huyo jamaa. Nimemtumia hizo picha zake za video, nikamwambia mtu mwenyewe ndo huyu. Akaniambia tafuta jina lake full unitumie. That's why nilikuwa nakuuliza kama unajua jina full ya huyu jamaa unisaidie. Anaitwa Steven ama anaitwa nani?
Oh, mwenye ulitumia pesa ni huyu amezungumza hapa, si ndio?
Yes, nataka tu jina yake full.
Ndio nakuuliza. Hiyo sauti umesikia ni yeye?
Ni yeye, namba ni hiyo hiyo.
Okay. Acha nikuangalilie jina. Hii ameregister na jina inajiita Tima Juma, lakini sidhani kama ni jina yake ya kweli.
Sawa.
Tima Juma inajiita Tima Juma.
Hiyo namba. Basi amebadilisha cause mimi ndo Tima.
Oh, sorry, sorry, sorry. Wewe ndo Tima?
Yes.
Sasa wewe umenitumia namba yako ya pili.
Nimekutumia namba ya huyo huyo jamaa, hata nimeisave nyumba loan.
Umesave nyumba loan?
Yes.
Haya, wacha niweke tena niangalie hii ni ya nani. Ngoja kidogo tu hapa.
Hii yenye nakupigia ni yangu 0759 ya WhatsApp, ndo mimi naitwa Tima.
0790 631 841 ndio yake.
Yeah, hiyo hiyo.
Okay, hii ameregister jina na inaitwa Luke Kiplagat. Lakini sidhani kama anaitwa Luke Kiplagat.
Ni kama huwa na register na ID za wenyewe. Sasa mi nataka tu full name yake original. Nikipata tu hiyo full name huyu mtu namalizana naye before jua ishuke by kesho.
Haya.
Nimemwambia usifikirie utakuwa ni kila mtu, wengine atupe pesa zetu tunatafuta na jasho. Mimi nitakufanyia kitu. Either nimemwambia vizuri, either uregeshe hiyo pesa kwa roho safi, chama chenye nitafanya usinilaumu. Si kila mtu anaibiwa, si kila mtu eti utamuibia atakuangalia nyamazie hiyo story hivyo. Mimi ni msichana wangu mwezi mzima ako kwa nyumba, imagine. Haendi shule.
Kuna jamaa alikuwa ameniambia kumuhusu huyu Roso.
Sasa mi nataka tu jina yake full name yake. Nikipata tu hivyo basi ameisha huyu mtu. Ataregesha hiyo pesa bila kuamua regesha. Na hatawahi kukoni mtu mwingine. Maanake hiyo ndo ni shida, ni tabia yake anafanya kwa online.
Acha nikutafutie kwa sababu niko sure niko nayo.
Anaitwa something Walubengo.
Oh, ni sawa.
Nitakuangalilia kwa hizo video, nitakuangalia kwa zile video kwa sababu kuna mtu alikuja alikuwa ameibiwa, tukaongea, akasema majina yake kamili na mahali ambapo anakaa. Sasa nimesahau kidogo, lakini nitakuangalilia. Pole sana.
Sawa, asante baba.
Aya, uko sawa nikiposti hii kitu watu wajue kwamba umeibiwa?
Ipi kwa
Kwa YouTube ni post niseme Rosso amekuibia. Ni pesa ngapi?
Ameiba 20,600.
20,600. Unaweza nitumia hiyo transaction?
Lakini sasa lakini nitakutumia, usiposti picha yangu wala jina please. Wajua mimi sipendi kuweka kwa mitandao.
Siwezi. Siwezi kupost picha ya victim. Huwa tu post picha za victim.
Sasa unataka message za M-Pesa, si ndio?
Yes, nitumie hizo message za M-Pesa ndio nikuwe na concrete evidence.
Okay, sawa.
Aya, pole sana mami.
Asante.
Aya. Sasa Wakenya wamesikia huyu mtu ambaye anaitwa Rosso ni mwizi. Na mara mingi nasema vitu kama hivi watu sijui mbona mnachukulia rahisi ama mnachukulia nyepesi, wakati nakwambia kwamba share hii video. My brother, share hii video, sister, share hii video. Share hii video ifikie mtu mwingine. Unakataa. Wewe unaona utafanya apate views mingi, ata trend. Hiyo kutrend at least ni kutrend ya kusaidia mtu mahala. Sasa huyu mama amepoteza 26,000 yake. Niko sure kuna mwingine kwa njia anaenda kupoteza 26,000 yake. Ni mambo ya kusikitisha, ila hivyo ndo hivyo sasa. Sasa mtafanya hivi. Ni wewe unisikize na ufuate masharti yangu. Masharti yangu yani rahisi sana, kila mganga na masharti yake. Masharti yangu ni moja. Subscribe kwenye hii YouTube channel inaitwa Exposing. Mara moja. Kitu ya pili, turn on notification ya hii channel inaitwa Exposing. Mara moja. Ili video inapokuja, wewe kazi yako ni kuwatch. Baada ya kuwatch una share. Kwa sababu tukifunza watu wengi wajue kwamba Rosso huyo ni mwizi, haitakuwa rahisi watu kuibiwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mnisaidie katika kupasa sauti by sharing these videos on your WhatsApp status. You can share them on your Telegram, you can share them on your other social medias. You can just take the link and do that. I will really appreciate. Mungu akubariki. Tuonane kwenye next one. Subscribe.